Mwaka 2018 mume wangu alinifumania na rafiki yake, tukagombana sana lakini mwisho tuliongea yakaisha. Alinisamehe na kuniambia nikate mawasiliano na rafiki yake lakini nilishindwa. Niliendelea kuwasiliana naye na mume wangu alijua. Rafiki yake alikuwa anamuonyesha dharau sana, anamuwekea vijembe na alipenda sana kunipost siku ya wanawake, mara siku ya kina mama na vitu kama hivyo. Mume wangu alikuwa anakasirika sana nikiongea na huyo rafiki yake. Kila alipokuwa akiniambia niachane naye, mimi ndio nilikuwa napata hamu ya kuwa naye. Nilianza kumdharau mume wangu na kumwambia kuwa simtaki. Alikuwa ananiomba msamaha na kulia kama mtoto, ila wala sikujali. Nilizidi kumpenda rafiki yake mpaka kufikia kubeba mimba yake. Mume wangu alijua nina mimba na si yake, kwani nilishamgomea kufanya naye mapenzi. Nilikuwa namwambia kuwa naumia kila nikifanya naye, basi alilia sana, akaniomba nisimwambie mtu, lakini ndio kama alinituma, kwani niliwaambia marafiki zake nikawa na mpost mpaka baba wa mtoto. Alikuwa analia kama mtoto mpaka anakasirika mimi, pamoja na kujua kuwa mimba haikuwa yake, lakini alikuwa akinihudumia kwa kila kitu na kujali familia yangu pia. Ndugu zangu walijua na kunisihi sana kumheshimu mume wangu, ila majibu yangu yalikuwa ni kama hanitaki aniache. Nilipojifungua nilihamia kabisa kwa huyo rafiki yake. Yeye ni mume wa mtu ila mke wake alikuwa anafanya kazi mkoa mwingine na tulikuwa hatujuani. Baada ya kuhamia kwa huyo mwanaume, mume wangu alikuwa akinipigia simu kuniomba nirudi, ila niligoma. Nilimwacha yeye na binti wa kazi pale nyumbani kwani nina watoto wawili mapacha. Bado nikiwa kwa huyo mwanaume, mume wangu alikuwa akinihudumia kwa kila kitu. Siku moja baada tu ya kujifungua nilimpigia simu mume wangu kuwa nilikuwa na shida ya 200,000, lakini simu haikupokelewa. Nilijua hayupo, labda atanitafuta, ila mpaka kesho yake nilipiga haikupokelewa. Hapo ndipo nilishangaa kwani haikuwa kawaida yake. Mara nyingi nikiongea kitu mume wangu alikuwa anachanganyikiwa, anakuja kama chizi, ila siku 4 zilipita bila simu yangu kupokelewa. Nikaanza kuwa na wasiwasi na kuwa na kisirani mpaka kumwelezea mwanaume niliyekuwa nikiishi naye. Hapo ndipo nilionja joto ya jiwe. Nilikuwa ndiyo nimetoka kujifungua, sina hata wiki tena nina mshono kwani nilijifungua kwa njia ya upasuaji. Una akili kweli, yaani uko na mimi, uko kwangu, mimi mwanaume unaniambia mambo ya simu kupokelewa na mwanaume mwingine? Hunijui wewe, nadhani unanichanganya na huyo mjinga wako, aliniambia huku akinipiga. Alinipiga mpaka akahakikisha mshono unafumuka. Akanifungia ndani mimi na mwanangu wote tukilia. Aliondoka bila kurudi kwa siku 3. Aliyekuja kunifungulia ni dada wa kazi ambaye alikuwa anakuja asubuhi na kuondoka saa 1 jioni. Ina maana tangu saa 4 usiku mpaka asubuhi nilikuwa mwenyewe nalia na mwanangu. Nilienda hospitalini ambapo nililazwa kwa wiki nzima. Huko muda wote nilikuwa nampigia simu mume wangu hapokei. Mama yangu mdogo alikuja kunichukua nikaenda kwake kwani nilikuwa naogopa hata kwenda kwa baba wa mtoto. Kufika kwa mama mdogo nikampigia tena simu mume wangu. Hii ni baada ya kutuma meseji zaidi ya 100 lakini hazijibiwi. Simu ya binti wa kazi haipatikani. Siku hiyo ilipokelewa lakini si yeye ambaye alipokea bali binti wa kazi. Nipe baba yako niongee naye, nilimwambia kwa hasira. Kwanza alicheka sana kwa dharau, alicheka sana huku mimi nikisisitiza anipe simu niongee na mume wangu. Mama, umechelewa, hivi unafikiri mimi sipendi maisha mazuri? Ndiyo nishamchukua baba na ndoa nishafunga, uje tutukupe talaka yako kwani sitaki mke mwenza. Si ulimwacha analia kama mtoto, unadhani nani alimtuliza? Niliona kama dhihaka, nikatoka nje, nikiwa bado na maumivu yangu bila kumwambia mtu. Nilichukua bajaji mpaka nyumbani.
Kufika nikamkuta binti wa kazi na wanangu, mume wangu hakuwepo. Nilitaka kufanya vurugu lakini alinikabidhi talaka yangu ambayo niliona mume wangu kaandika. Nilichana chana kisha nikamshika kuanza kumpiga, hakuna rangi niliacha kuona, alinipiga kiherehere chote kikaisha, kumbe alikuwa na kiwembe, alinichana chana uso na kunichora ramani. Wakati huo mume wangu akaja, akanipa talaka yangu na kuniambia hataki kuniona. Nilitaka kuwachukua wanangu akaniambia kama wakikutaka wewe chukua, kama alijua. Wanangu wa miaka 5 waligoma kabisa kuondoka na mimi, walisema tunabaki na mama mdogo. Niliondoka kwa aibu, nikarudi kwa mama mdogo nikiamini mume wangu akili zikimkaa sawa atarudi kwangu na maisha yataendelea. Mwaka wa 3 sasa, ni single mother wa mtoto mmoja kwani wale wawili hawanitaki. Mume wangu ana maisha mazuri, aliyekuwa binti yangu wa kazi, mtoto wa miaka 20 alinipindua. Baba wa mtoto wangu mdogo alihama, sijui hata yuko wapi kwani na namba alibadilisha. Najuta kumpoteza mwanaume kama yule aliyekuwa dhahabu kwangu. Nilimfanyia vitu vingi nikiamini kuwa hawezi kuniacha.